Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Naam, na hii imekuwa ni gumzo sana baada ya Watanzania wengi kuepukana na ile imani kabisa ya kumwona AMBER RUTTY kama ni mmoja kati ya wanawake ambao wanapaswa kuheshimiwa katika jamii ama wanapaswa kupewa heshima kama mwanamke. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto kubwa sana. Lakini BASATA wametoa tamko kutokana na video ambayo ilikuwa ikisambaa sana kwa siku ya jana katika magrupu ya WhatsApp, lakini Instagram watu wengi ambao walikuwa wameipost katika magrupu ya udaku ama page za udaku wameifuta kutokana na moja kati ya makosa ambayo yanakatazwa na TCRA ama mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania. Wamepinga hilo swala kwamba mtu yote ambaye atasambaza video za utupu atachukuliwa hatua, kama sio faini itamlazimu aende akatumikia adhabu ya kifungo jela. Lakini kwa Baraza la Tanzania la Sanaa na Michezo BASATA limezungumzia kiufupi kutokana na taarifa ambazo zimeweza kulipokea kuhusiana na bindada huyu ama binti huyu AMBER RUTTY ambaye mara ya kwanza aliweza kuvujisha video zake za ngono, lakini alikuwa ni msanii pia, alikuwa hajasajiliwa na BASATA. Lakini leo hii tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2019 BASATA imetoa tamko kuhusiana na hii video ambayo imesambaa sana katika mitandao ya kijamii hasa huko Instagram, ambayo AMBER RUTTY pamoja na mume wake wakiwa katika utupu na kujichukua video ya ngono. Nukuu barua iliyoandikwa na Baraza la Taifa la Sanaa kutoa taarifa kwa umma. Barua inasomeka kama ilivyo. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambalo ni msimamizi wa sekta ya sanaa nchini, linachukua nafasi hii kutoa taarifa kwamba halimtambui AMBER RUTTY kama msanii na hajasajiliwa na baraza kufanya shughuli za kisanii kama msanii binafsi wala kama msanii katika kikundi chochote cha sanaa. Kwa muktadha wa heshima ya sekta ya sanaa nchini, baraza linalaani na kukemea kitendo kilichofanywa na AMBER RUTTY baada ya picha zake za faragha kuonekana hadharani, hasa katika mtandao ya kijamii, na ni kinyume cha maadili ya Kitanzania. Baraza limesikitika sana kwa kitendo hicho. Kitendo hicho lina imani mamlaka zinazosimamia sheria za mitandaoni zitachukua hatua stahiki kuhusiana na swala hili. Baraza linawakumbusha na kuwaasa wasanii wote kutumia maendeleo ya teknolojia na mitandao ya kijamii kwa lengo la kujiletea maendeleo, badala yake kutumia mitandao ya kijamii kusambaza vitu visivyo na maarifa pamoja na manufaa kwao na zenye kuwadhalilisha wao wenyewe na familia zao pamoja na umma kwa ujumla. Ni matarajio ya BASATA kwamba wasanii wote wataitumia vizuri mitandao ya kijamii na si vinginevyo. Sanaa ni kazi, tuisikilize, tuilinde na tuzidi kuithamini. Ni hayo tu ambayo imeweza kuzungumza Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Nashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia moja kwa moja. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, utaendelea kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Uwoya Fashion and Trend. My name is Jimmy Godfrey.